Kazi zake ni zipi katika idara hii ya kazi?
Tunaposema kazi zake huwezi kuacha moja kwa moja kumtaja afisa kazi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kazi za idara ya kazi zinafanywa na afisa kazi.
Mm.
Kwa hiyo kazi kuu tumesema kwamba kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi, yaani kwamba kuhakikisha kwamba sheria za kazi zinafuatwa mahali pa kazi.
Mm.
Mwajiri anapoajiri na mfanyakazi anapoajiriwa, lazima wajue kwamba kuna sheria zinawasimamia, yaani ziko juu yao.
Mm. Mm.
Sheria ya ajira na mahusiano kazini ndio sheria kuu pale. Kwa hiyo mimi kama afisa kazi au idara ya kazi, kazi yetu kubwa kuhakikisha hizi sheria zinatekelezwa.
Mm.
Labor law enforcement, yani kuhakikisha kwamba sheria za kazi zinatekelezwa.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza tutakachoangalia kwenye hizo sheria kwamba je, wafanyakazi wanapata zile haki zao ambazo zimeainishwa kwenye sheria? Kwa mfano tukiangalia kitu cha kwanza tunaangalia je, wafanyakazi wanapoingia kazini wana mikataba ya ajira na ile mikataba ya ajira inatekelezeka?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo ndizo kazi kubwa za idara ya kazi na maafisa kazi wanazozifanya, kuhakikisha wafanyakazi na waajiri wanapata haki zao na wajibu wao ule wa msingi.
Aha, mtu anataka kufahamu kwamba kazi zako wewe ni zipi hasa, japo na kuna nyingine nafikiri umeshaanza kuzielezea.
Kazi yangu kubwa ni kufanya ukaguzi mahali pa kazi.
Mm. Mhm. Mm.
Kufanya ukaguzi, kutoa elimu ya sheria za kazi na inapobidi huwa tunaendesha mashtaka.
Mm.
Tunasimamia pia sheria za sheria ya ajira za wageni pia.
Ndio.
Ndio.
Sheria za wageni zikoje?
Ndio, sheria za ajira za wageni.
Yaani
Yaani kama mgeni akija kufanya kazi Tanzania, lazima awe amefuata zile sheria za kuajiriwa.
eh, eh.
Kwa kitu cha kwanza kupata kibali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila mfanyakazi ambaye ni mgeni kutoka nchi za nje lazima amepata kibali kutoka kwa kamishna wa kazi.
Mm. Aha. Kwa hiyo kibali hicho kitamuonesha kwamba atafanya kazi miaka mingapi ama atakaa hapa muda gani.
Anafanya. Ndio. Ndio.
Aha. Na labda tumetoka kumsikia hapo mtu wa CMA akiweza kuzungumza. Labda hili nayo unaweza kuielezea kwamba mnawasaidiaje watu ambao wamekorofishana labda na waajiri wao na hatimaye wamepelekana huko CMA. Ikifika kwenu hii mnafanyaje fanyaje ama kitu kama hichi huwa mnakionaje?
Kwa kuwa kazi yetu sisi kubwa kusimamia utekelezaji, yani kujaribu kuweka mahusiano bora kwa wafanyakazi na waajiri, kutoa elimu, tunatoa elimu kwa waajiri.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Pale kunapotokea na mgogoro, inategemea sasa mgogoro huu ni wa aina gani.
Mm. Mm.
Kwa mfano kuna migogoro ambayo huwa tunafanya yani kama kutengeneza ile amani kwenye mahali pa kazi.
Mhm. Mm.
Mfanyakazi hajalipwa mishahara, huwa tunamuita mwajiri, tunaliongelea, basi tunamshauri alipe mishahara yake, kwa sababu kutokulipa mishahara kwa mwajiri nayo ni kosa.
Mm. Mm. Nikosa.
Lakini kwa sababu tunaboresha mahusiano, huwa tunawataka wao wanalipa.
Mm.
Ikitokea sasa kuna mgogoro ule wa kuachishana kazi, sisi kwetu hatuna mamlaka ya kushughulikia mgogoro wa kuachishana kazi.
Mm. Mm.
Huwa tunaupeleka wapi? CMA.
CMA.
Kule ndo wanafanya wanatatua migogoro hiyo ya kuachishana kazi.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande wetu sisi tunadili yale mambo ambayo mfanyakazi bado yuko kazini, ndio tunatatua hiyo migogoro ya aina hiyo.
Mm.
Kama mfanyakazi yuko kazini, kuna migomo, kuna wafanyakazi hawajapata mishahara, hawajapata likizo, hawajajiunga kwenye hifadhi ya jamii, hawajajiunga kwenye vyama vya wafanyakazi, hawajapata mikataba, hawafanyi kazi kwa mujibu wa masaa yale yaliyowekwa kwenye sheria, hawapati mshahara ule ulioelekezwa na serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu ndivyo tunavyoshughulikia sisi watu wa idara ya kazi.
Mm.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo yani viko ndani ya mkataba wa ajira.
Ah. Aha.
Ikishatoka kwenye mambo ya kuachishana kazi, hapo sasa CMA ndo wanaingia.
Mm. Aha. Sawa. Na labda kwa mkoa wa Singida, sitaki takwimu. Kwa mkoa wa Singida labda masuala kama hayo yakoje ambayo umetoka kuelezea hapo, labda mmepata scenario kama hizo za watu kuja kuweza kuhitaji solution ya mambo yao kazini, yakoje?
Ndio.
Sitaki, tutarejea.